Baba ni wa neema kubwa ye.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Imba ni wa neema, Yesu huyu ni wa neema kubwa yoyo.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Ai. Yesu ni wa neema, Mungu Baba neema kubwa ye.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu ni wa neema kubwa ye.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema, neema, neema kubwa ye.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, neema, neema kubwa
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana ni wa neema. Nena na Bwana. Asante Yesu kwa neema yako. Ni neema yako tu mfalme wa amani, tuko hapa. Hatukustahili kitu mfalme mwema Bwana, hatustahili chochote. Ni neema yako tu, neema tu Bwana, neema yako yatutosha mfalme wa amani. Mfalme wa amani, tunasema asante Bwana, asante Bwana wa Mungu kwa nafasi ambayo umetupa siku ya leo Bwana. Asante kwa nafasi ambayo umetupa ya kuja mbele zako Bwana, kulisikia neno lako Bwana. Tunaomba mfalme wa amani Bwana, mioyo yetu Bwana tunaiweka kwako Bwana, kaweze kuiandaa Bwana. Neno lile linapokuja Bwana likapate kupenya ndani yetu, likabadilisha maisha yetu, likabadilisha mienendo yetu Bwana Yesu, likabadilishe jinsi tunavyokuamini Bwana, tukuamini zaidi ya vile tunavyokuamini Bwana. Yesu mfalme wa amani, tunakutukuza siku ya leo Bwana, tunakuinua jina lako takatifu. Tunawaombea hata wale ambao wako manyumbani wanaojiandaa kuja mahali hapa Bwana Yesu, enda ukawalinde Bwana Yesu. Mfalme wa amani, Mwokozi, waliona nafasi ya kuja hapa Bwana, lakini Bwana Yesu amefungwa. Tunaomba Bwana Mungu kawafungue Bwana, wakapate kujumuika nasi, wakapate kulisikia neno lako Bwana, wakapate kufunguliwa Bwana kwa yale ambayo wamewafunga Bwana, kwa wale ambao wamekata tamaa, kwa wale ambao wamekosa tumaini Bwana. Mfalme wa amani, kalifufue tumaini lile Bwana Yesu. Mfalme mwema, mwana wa Mungu, neema yako Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni Jumatano.
this is a Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha tena, ametutia nguvu, ametupa uzima, ametupa kusafiri mbalimbali.
God of the founder mother has enabled us again. He has strengthened us and given us life. He has given us to travel from various places.
Kila mtu amefika hapa si kwa uwezo wake,
Everybody has come to this place, not by his ability,
bali ni kwa Mungu wa yeye ndiye ametuwezesha kwa ajili ya kuja kusikiliza neno lake.
but through God of the founder. He is the one who has enabled us that we come and listen to his word.
Bwana tayari ameweka neno ndani ya mtumishi wake ambalo linahitaji sisi kusikiliza, tuwe na ile njaa ya kusikiliza mtumishi wa Mungu.
Because already has put a word in his servant that we ought to listen and be hungry to listen to the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, mtumishi wa Mungu ameshapewa neno la kutuambia uwe na njaa ya kusikiliza.
So this Wednesday, the servant of God has been given a word to tell us, be hungry to listen.
Chochote unachokihitaji kiko ndani ya yale mafundisho.
Whatever you need is treasured in the teachings.
Sasa uwe na njaa ya kusikiliza, ya kusikiliza na kupokea,
So be hungry to listen and listening and receiving.
ndipo yale utakayo Mungu atayadhihirisha ndani yako.
That's when what you need, God will manifest in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu anene haya maneno kwa nafsi yake, bali yanatoka kwa
Because the servant of God doesn't speak this word out of his own soul, but they come from God of the founder.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder, mother, in him, he gives him the teachings and the warnings and every word for the sake of our salvation.
Ndani yake humpa mafundisho, humpa maonyo, humpa kila neno kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
So without wasting his time, I ask we bow down our heads that to give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael_mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe huo ambao tayari Bwana umempa mtumishi wako kwa ajili yetu. Baba, asante kwa wale waliofika na hata wale ambao hawajafika. Bwana, ondoa vizuizi barabarani, ukawalinde Bwana, ukawape nafasi hiyo, ukawatie nguvu ili kuja kukusanyika pamoja na kusikia lile neno la uzima ambalo umelitia ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle wherever you are. The word is coming right there.
Sikiliza, uwe na njaa ya kusikiliza.
Listen. Be hungry to listen.
Mungu yuko tayari kunena na mtumishi wake, nawe uwe tayari kule kusikiliza na kupokea.
God is very ready to speak through his servant and be ready to listen and receiving.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
These are your hours. You tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa vile ambavyo ametulinda
the way he has secured us
mpaka ametupa kuiona jioni ya leo.
till he has enabled us to see this evening.
Umelindwa, nimelindwa,
We've all been secured.
nimetiwa nguvu, nimetiwa nguvu.
We've all been strengthened.
Rehema zake zimetuchunga
His mercies have taken care of us
mpaka tumeletwa tena jioni ya leo ya kukumbushana.
till we've been brought again this evening to remind ourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wakati wa shughuli nyingi,
This is a time for many activities to happen.
wakati ambao kuna hali ngumu,
A time that a lot is happening.
lakini tunaamini Mungu wetu aliyetuweka chini ya jua
But we believe our God, who set us under the sun,
alijua nyakati kama hizi tutazifikia, tena yeye atatuvusha.
he knew will come to such a times. Again, he'll make us cross over.
Haleluya.
Hallelujah.
Hali ngumu ziko
There are so many difficulties around.
za maisha, ugumu mwingi huko, lakini ni wakati wake.
In life, a lot of difficulties. But this is a time.
Wakati wake huu unapita.
This is a time passing by.
Ni wakati wake unapita.
This is a time passing by.
Ni wakati wake unapita.
This is a time passing by.
Kesho amani itakuja na hali ya maisha itakuwa nzuri.
Tomorrow peace will come and life will be affordable.
Tunapitishwa kwa hayo yote ili tujue tuko duniani.
We are meant to go through all this that we know that we belong to this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ili tujue Mungu ana uwezo.
For us to know God has the power.
Yeye ana uwezo.
He has the power.
Tumuogopeni yeye mwenye uwezo.
Let's fear him with the power.
Anasema yeye huhuisha tena hufisha, huinua tena hushusha,
He says he destroys and restores back to life. He exalts and abases.
hufukarisha tena hutajirisha.
He impoverishes one and enriches one.
Mmoja huyo huyo, huyo mmoja huyo, hayo yote anayaweza.
The same God. The same God is able to work on all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja huyo huyo huuisha tena hufisha.
The same destroys and restores back to life.
Mmoja huyo huyo huinua tena hushusha.
The same exalts and abases.
Kwa hivyo ujapokuwa chini usiogope, kesho utakuwa juu.
So whenever you're down, don't fear. Tomorrow will be up there.
Unapokuwa chini, tenda mapenzi ya Mungu.
Whenever you're low, do the will of God.
Na wewe uliye juu ujue pia kuna chini, muogope yeye, maana chini iko.
And for you is up there, you should know there's coming down again. Fear him, God, because the lower level is there too.
Na wewe uliye tajiri pia ujue pia kuna kufukarishwa, muogope Mungu.
And for you is rich too, you should know there's being bankrupt. Fear God.
Jumapili tulikuwa hapa tukasifu sana.
On Sunday here and praise the Lord.
Kulikuwa na harusi huko Temeke, Dar es Salaam.
We had a wedding in Temeke, Dar es Salaam.
Maharusi wakaingia kanisani wakiwa wamevaa heshima kubwa sana.
The brides go to church dressed very well and morally.
Tukawapongeza na kuwapa hongera.
We appreciate them.
Lakini nikasindikiza kusema basi isiwe hapa ndani ya jukwaa la kanisa peke yake.
But I ended saying, it's not only in the church compound only.
Heshima hiyo mnayoheshimu Mungu hapa ndani iwe hata kule kwa ukumbi, hata kule kwa mahall tunapoenda kwa sherehe.
The same honor you have in church to happen also in the receptions.
Maana Mungu ni yeye mmoja.
Because God is the same.
Nikaletewa tena picha ya kule kwa ukumbi sasa.
Another photo was brought unto me in the reception.
Hao hao waliokuwa wamevaa vizuri hapa, hizo nguo wakazitoa.
The same were dressed well in church. Again, they changed.
Walipoenda ukumbini, haya wamekuwa wengine tena.
When they went to the reception, they were totally different people.
Acha.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawa nikiwaza ni nini hii?
That's why I also think, what was it?
Mungu hafanyi kazi na watu waoga.
God doesn't work with the cowards.
Watu waoga.
Cowards.
Utaona mdunia wewe anakuambia Bwana asifiwe.
You'll never see a heathen telling you praise God.
Wala mdunia aende kanisani atoe zaka hakuna.
Or a heathen to go to church and give tithe.
Wamesimama kwa kidunia chao.
They are standing in their ways.
La Mungu kwao ni upuzi.
Of God to them is stupidity.
Lakini mwongofu ndiye ametiwa woga kuona ni fedheha kufuata kimungu.
But a saved person is afraid to see its dismay to follow the godly way.
Neno woga ndio niko nalo.
The word fear, I have that subject with me.
Nikajua huu ni woga huu.
I knew this cowardice.
Watu watasemaje?
What will people say?
Watu watasemaje?
What will people say?
Na ndio mtaona shetani anafanya kazi katikati ya watu mlioona Mungu.
And that's why you see the devil is working in those who saw God.
Maana mmerudi kuogopa, kushikilia kimungu.
Because you've gone back to fear to defend the godly way. Job, normally shame is brought by fear.
Aibu huwa ni woga. Haya huwa ni woga.
Shy is brought by fear.
Watu watanionaje?
How will people see me?
Watu watasemaje?
What will people say about one like me?
Mtu kama mimi, huo unaitwa woga.
That's called fear.
Mtu mwoga hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu.
A coward can't fulfill the will of God.
Mtu mwoga hatimizi mapenzi ya Mungu.
A coward can't fulfill the will of God.
Ndio mweza kuona leo ndoa za leo za vijana wetu ni tabu tupu tu.
That's why you can see today, the marriages today are full of complications.
Ndoa za leo.
The present marriages.
Maana ni watu wanaogopa.
Because these are people
Nitaoaje msichana ambaye mimi sijui yukoje?
who fear, how will I marry a girl that I don't know her culture?
Sasa wanashiriki maovu mengi mengi mengi.
So you partake in a lot of iniquities.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata wanakuja kwa ndoa, hata si ndoa tena.
They come for marriage. It's no longer marriage.
Haya sasa, jambo ambalo hata baada ya hapo huwezi kutembelea mamako
Now, something that after there, you can't go to your mother
au mama mkwe na baba mkwe.
or the mother-in-law or the father-in-law.
Leo useme dada, twende tukatembee kwenu,
Today you say, my wife, let's go to your home and visit there.
na mmevaa vizuri, lakini humo ndani ya sebule ya baba mkwe na mama mkwe mmeenda kutembea na mkeo,
And you're dressed very well. But in the sitting room of the father-in-law, the mother-in-law, you've gone with your wife.
huwezi kumwambia atoa ili rinda, maana wa mama huwa wana marinda yao tena, skati na blouse,
Because ladies normally have their dresses. The skirt maybe, the blouse is there too.
alafu kuna kanguo kandani kama kitu kadogo kaumo, umwambie toa hii.
Then there's another inner dress again. You tell her, remove this one here.
Sasa abaki kifua tena mbele za baba mkwe na mama mkwe, haya mbusiane hapo hapo.
So only to remain with the chest open before the father-in-law and the mother-in-law. Okay then. You go kiss each other before them.
Ikiwa hayo huyawezi kuyafanya baada ya kuoana, mbona hapa mbele za watu unayafanya?
If you can't do that after getting to marriage, why before people you do that?
Mama mkwe yuko hapo, baba mkwe yuko hapo,
The mother-in-law is there. The father-in-law is there too.
mama yako yuko hapo kijana, na baba yuko hapo.
Your mother is there as a groom, and your father is there as a groom.
Tena utaona wazazi nao wanashangilia, hey.
And you will see the parents cheering them up.
Msimamizi wa harusi anasema mkumbatie, mkumbatie.
The best man to say, you go embrace him.
Na hapo mbele za baba mkwe na mama mkwe, jambo ambalo hata baada ya kuoana huwezi kwenda kulifanya, umewatembelea kule, lakini mwakumbatiana hapo mbele za mama na baba, hata ndio ionekane kesho mtakuwa na upendo huu.
And before the mother-in-law and the father-in-law, something you can't do after getting to marriage, but you embrace each other before the father and the mother.
Hakuna cha upendo hapo.
To be sound tomorrow, you live good. There's nothing like living good there.
Ndio mtaanza maisha hayana Mungu ndani, na huu wote ni uoga huu.
That's why you start life without God in. And all this is caused by fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Woga.
Fear. Okay.
Kifua chote nje huku na huku nyuma kote nje, sehemu ambazo si haki watu waone, ni sehemu za wewe na mumeo, mambo ambayo huwezi kuyafanya mbele za baba wala mama.
The whole chest is open. And in the back, the places not right for people to see. These are parts for your husband only. Something you can't do before your parents.
Hata wewe leo umeolewa wewe kama, alafu mumeo akwambie twende tukasalimie babako na mamako, alafu hapo mbele za baba hata asipokuambia toa hii ndio ya juu, alafu asimame tu akukumbatie huko
Today you're married. Then your husband will tell you, let's go to your home and greet them. Then before the parents, just to turn and embrace you before your parents.
na midomo ishikamane huko, utasema kwenda zako.
Then you go kissing each other. You will say, go your way then.
Leo ni aibu, mbona pale mbele za umati wote na mataifa yote, na baba yuko hapo, mama yuko hapo, uliyafanya?
Before the parents is shame, why? Why in the reception you do that?
Ndio mtaoana, Mungu hayumo hapo katikati.
You will get to marriage, God is not there.
Makataa kwenda kimungu.
You are rejecting to walk in the godly way.
Kile tumeachiwa na baba misho na mama mwanzilishi, Mungu wa zamani, maiga dunia.
What was given to us by the founder, father, and founder, God of old. You are copying the world.
Ndio mtaona tabu ziko na nini.
That's why you'll see problems fall in you.
Ndio mtaona tunaomba mengi Mungu asikii.
We'll pray for a lot God won't hear.
Vishida vidogo vidogo vyenyewe hivyo.
Petty problems like this ones here.
Utaona tunaombeana vimesimama pale.
We'll pray for another, they'll be stuck right there.
Maana watu wameogopa kuenenda kimungu.
Because these are people who fear to walk in the godly way.
Mtu kama mimi nionekane hivi.
One like me, to be seen this way.
Unapoamua kuheshimu Mungu, usitafute kupendeza tu mhubiri ndani ya kanisa.
Whenever you decide to honor God, don't seek to please the preacher in church.
Kwanza kule nje ndio zaidi basi.
First of all, outside there, it should be more.
Anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa
He says, have a good conduct among the heathens,
ili wamtukuze Mungu wao mataifa huko.
for them to glorify God, the heathens.
Washangae hawa ni watu gani hawa?
To be surprised with the type of people, because you don't walk like the heathens do go.
Maana hawaenendi vile wa dunia tunavyoenenda. Lakini ikiwa mtaogopa Mungu hapa ndani ya kanisa na kule nje mbele za mataifa mwafanya kama kimataifa, mwenenda kama mataifa wanavyoenenda,
But if you fear God in the church, and outside there you're walking like the heathens, you walk like the heathens do,
na tena Mungu yupi mtamuomba kesho shida zime?
which God will you pray to when problems come to you?
Kesho tabu zimekuja, mtamuomba Mungu yupi?
Tomorrow problems coming unto, which God will you pray unto?
Na huu wote ni uoga huu.
And all this is caused by fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
That's why it says, don't love the world or the affairs of the world.
Tusomee hapo
Read for us.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:15 uendelee.
1 John 2:15.
Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
He says, don't love the world or the affairs of the world.
Kule ukumbini kule ndio kunatakikana heshima zaidi.
In the reception, now you ought to present a lot of respect.
Watu washangae, hawa watu ni aina gani hawa?
People to be surprised with you.
Uonekane huna maendeleo, uonekane kama ambaye mtu unashangaza dunia, maana hawajayaona hayo, lakini unaheshimu Mungu.
You be seen your low and be seen like you're surprising the world, but you're honoring God.
Mungu atakuwa pamoja na wewe, ataonekana kwa kizazi chako maisha yako yote.
God will be together with you. He'll be seen in your generation, in all your life.
Haleluya! Maana umemwogopa Mungu, si mwanadamu.
Hallelujah. Because you feared God, not a human being.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huu wote ni uoga huu.
And all this is caused by fear.
Uoga.
Fear.
Uoga watu.
Fear. People, if you don't do this, will be seen you don't understand ourselves.
Tusipofanya hivi taonekana hatuna maendeleo, picha zitakuwa si nzuri.
The photos won't be good.
Picha nzuri ni zile za uchi uchi, ndio nzuri hizo.
So good photos, naked. Naked photos, you say they are good.
Picha za vifua wazi na mabega yote wazi ndio nzuri hizo.
The chest is open and the shoulderless. So these are good photos for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikawaza, baba mkwe yuko hapo, mama mkwe yuko hapo, baba yuko hapo kijana, mama yuko hapo.
That's why I thought the father-in-law is there, the mother-in-law is here, the father of the groom is here, the mother of the groom is here.
Sasa unakumbatia huyu, yani ndio waone ndivyo utakavyompenda huko.
Now you embrace this person here for them to see how you live in future or what.
Sisi hapa kwa Biblia tunaiga Ibrahimu na Isaka mwanawe.
In the Bible, we copy Abraham and Isaac, his son.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu wa zamani.
That is our God of all.
Isaka alipoenda kuletewa msichana Rebeka,
When Isaac was brought for a girl, Rebecca that is,
alipowaona ndio wale wanakuja, na yeye ametoka hapo nje ya boma kutafakari ya Mungu kidogo, akaona watu wanakuja na wamepanda ngamia.
when he saw them from far coming, and he had come out of the homestead to meditate the word of God, he saw people are coming on a camel.
Rebeka naye alipoona
Rebecca too, when she saw,
kuna mtu kule mbele anakuja, yeye Isaka alipoona kuna watu wanakuja, akainuka akaanza kuwalaki hao wanakuja, na yeye anaenda.
there's one in front there coming. When Isaac saw people are coming, he went to them.
Naona alikuwa amewafahamu.
I think he knew them.
Rebeka naye alipoona hivyo akamuuliza huyu mtumishi, ni nani yule anayekuja?
Rebecca too, when she saw that too, he asked the servant, who is this coming?
Akaambiwa yule ndiye bwana wangu yule, ndiye mwana wa bwana wangu yule, yule ambaye hivi waenda kwake.
She was told, this is my master. This is the son of my master here, whom right now, you are going to him.
Haya, huyo ndiye bwana wa bwana wangu.
Now that one is the son of my master.
Kinasema chuo Rebeka alishuka.
The Bible says, Rebecca came down.
Alishuka, wajua mtu akakuangamia, amekaa hali ya kuwa lazima mavazi yamekunjamana huku, maana ni ukae ngamia uikalie mgongo, na si vizuri kukaa hivyo mbele
She came down, you know, from the camel, seated, maybe the dresses have risen, because normally you need to sit, a camel to sit on the back. And it's not good to sit that way before, okay, before people.
za watu. Haleluya!
Hallelujah.
Ni bwana harusi, si haki hata hujashikamanishwa naye.
You are not joined already.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukae uchiuchi mbele zake.
You sit naked before him.
Kinasema chuo alishuka.
The Bible says she came down.
Aliposema ni nani yule anayekuja, akaambiwa yule ndiye mwana wa bwana wangu.
When she asked, she was told, this is the son of my master.
Akajua ni huyo mchumba huyo.
She knew this is a fiancé here.
Akateremka.
Then she came down from the camel.
Hata uso uko wazi akaufunika.
The face was open, she covered.
Kinasema chuo akafunika shela yake.
The Bible says she covered the face.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaifunika shela yake.
She covered the face.
Isaka akaja.
Isaac came.
Haya, walipokaribia mjini, kinasema Isaka akachukua Rebeka akaingia naye kwa hema ya mamake.
Okay then. When they were close to the homestead, the Bible says Isaac took Rebekah and got with her to the tabernacle.
Hata haisemekani kulikuwa na sherehe.
No function was mentioned after the functions we have today.
Sherehe ni zetu sisi leo sisi. Ile sherehe moja ya kuaga msichana ndio ilikuwa siku hizo.
The send-off party is what was to happen.
Sherehe ilifanywa moja ile ya kule
Only celebration was done, only one,
kwa mtumishi wa Ibrahimu, ameenda kufuata Rebeka.
where Rebecca was followed.
Amelipa mahari, vitu vya thamani, kinasema wakala wakanywa, akatoa vitu vya thamani alivyokuwa amepewa na Ibrahimu.
He had paid the dowry, all the precious things. The Bible says ate and drank and gave all the precious things
Akasema haya, sasa msinikawilishe, nipeni mimi niende naye huyo.
and said, let me not stay for long. You give me my.
Si msichana aliyesema hayo, ni yule mtumishi wa Ibrahimu.
Not the girl who said that. It is a servant to Abraham.
Ikiwa nimemaliza yote, sina deni na ninyi, sasa nipeni ruhusa niende.
If I finished up all everything, I don't have any debt to you. So give me the permission I go. Okay.
Akaambiwa basi sasa tunaomba akae na yetu angaa siku 10.
He was told now, we ask at least to stay for 10 days.
Siku 10 tena?
10 days more.
Mmekaa naye miaka yote tena siku 10 tena?
You've stayed with her all the years again, 10 days for what?
Mimi sitakaa siku 10 tena.
No, I won't stay for 10 more days.
Ndio akasema tumuulize mwenyewe basi.
That's why they said, we ask herself,
Kama yuko tayari siku 10 hana haja nazo za kuendelea kukaa na sisi ndugu zake.
if she doesn't need to stay with us 10 more days,
Naye akasema nami sitakaa siku 10, niacheni niende.
she said also, I won't leave for 10 days. Allow me to go.
Alipomwona mchumba wake ndio yule, alishuka juu ya ngamia.
When she saw the fiancé in front, she came down from the camel,
Maana kule ngamiani amekaa hali hali ya uchiuchi.
because seated on the camel, normally the position is not good.
Akashuka, akatengeneza vazi lake vizuri.
She came down and made her dress very well.
Mbona wewe unakubali kufunuliwa shela yako hata hujafika nyumbani?
Why do you accept to open before you get to the home?
Amen.
Amen.
Huko njiani wafunuliwa shela.
On the road, you open your face.
Huko hadharani kwa ukumbi wafunuliwa shela.
In the reception, you open up everything.
Hata watu wote waone.
Everybody to see you.
Hata hamjafika hemani kwa mama.
You've not got even to the homestead.
Maana yake alipofika nyumbani kwao Rebeka, nani Isaka, hakufunua mchumba wake au aliyeshikamanishwa naye humu njiani kumfunua shela
The meaning is when Isaac got to their home, she didn't open the face on the road, opening the face
mpaka alipofika nyumbani, na mama yake alikuwa amefariki.
till they got home. And the mother had passed on.
Lakini upendo aliokuwa nao Rebeka, Isaka alifarijika kana kwamba mama bado yuko.
But the love Rebecca had, Isaac was comforted as if the mother was still there.
Bwana wewe msichana ukubali kufunuliwa shela zako humu njiani, njiani hujafika mjini, Hata ni kwa ukumbi wafunuliwa shela, watu waone mabega yako, vifua vyako.
Why, as a girl, you undressed on the road? In the reception, you undressed. People to see your bust.
Kivipi?
How?
Amen. Watu wote waone hadharani shela yafunguliwa huko.
Amen. All people to see, openly people to see you.
Msome huo Mwanzo 24 huo.
Study the Bible, Genesis 24.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Rebeka huko safarini huko, shela yake
Rebecca, on the journey, her veil
ilikuwa imefunguka kichwani huku, yani juu ya ngamia huwa kuna mambo mengi.
was open on the head and other sides. Normally on the camel, it's so windy.
Mara rinda limekuja juu, lazima ufunike.
At times the dress is up, you need to, and the camel is very tall.
Na ngamia iko juu kule. Sasa bwana harusi aje paka chini ya ngamia.
So the groom to come down the camel.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hatujafika hemani, kwa hemani huko aone tayari sehemu ambazo si yake azione.
Before you get to the tent, already to see the parts which are private.
Rebeka alishuka, kinasema alishuka.
The Bible says Rebecca came down.
Alipoambiwa yule anayekuja ndiye mwana wa bwana wangu Ibrahim.
When she was told the one coming is the son to my master here.
Akajua ni huyo ambaye napelekwa kwake.
She knew this is my fiancé here.
Aliteremka.
She came down.
Kinasema akajifunika shela yake.
The Bible says she covered herself.
Maana si haki huku njiani huku tena sehemu ambazo si haki azione, hatujafika nyumbani.
Because it's not right on the way. The past not right for him to see before he got home.
Wewe unakubali kufunuliwa shela yako, hata ni uchumba tu, mwaenda kupika chai pamoja, mwaenda Mombasa pamoja, maana mwasema kuna nini, si mahari imeshalipwa.
You accept to be undressed, only the engagement, you go take tea together, you go to Mombasa together, because you say you've already paid the dowry.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Huu ni woga huu.
This is fear.
Tusomee hapo.
Read for us.
Wa dunia hawachezi na kimungu, maana hawana haja nacho.
The heathens don't need the godly way.
Mbona ninyi waongofu mnaona aibu, mwaogopa kusimamia kimungu kwa nini?
Why say people you are ashamed? You fear defending the godly way. Why? Okay.
Tusomee.
Read for us.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi ya uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
He says, don't love the world or the affairs of the world.
Wa dunia wanapenda hali hiyo, maana hawaogopi Mungu.
The heathens love that nature because they don't fear God.
Mbona wewe waogopa kufuata kimungu? Wao hawaogopi kuenda kivyao, kitaifa chao,
Why do you fear following the godly way? Walking in the Gentile way,
kupendeza mfalme wao ni shetani.
pleasing their king, Satan.
Na wewe mfalme wetu ni Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
And for you, our king is Jesus and Christ.
Mbona waogopa kumpendeza Mungu aliye Mwokozi wetu na Kristo Yesu Bwana wetu?
Why do you fear pleasing God, who is our Savior, and Christ Jesus, our Lord?
Waogopa kufuata sheria zake vipi?
You fear following his ordinances. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasema
That's why I say it again.
ndio tuliona mwingine huko pande hizi.
That's why we saw one this side.
Harusi imefungwa vizuri huko ukumbini huko, anamwambia mharusi mbusu,
The wedding was celebrated very well. In the reception, they tell each other, kiss, go kiss your.
busu, na wanabusiana huko mbele za watu wote.
Then they kiss each other before many people.
Mbona mizaa hii mbele za mama na baba, jambo ambalo huwezi kulifanya mbele za mama, mama mkwe na baba mkwe.
These are jokes before the father and the mother. Something that you can't do before the mother-in-law and the father-in-law.
Ndio nawapa mfano hivyo, ni sawa sawa na wameenda kutembelea baba mkwe na mkeo na mama mkwe, wamewaambia karibuni kwa sebule hapo sitting room, chakula inapikwa kule.
Okay, I'm giving an example. You've gone to visit your father-in-law and your mother-in-law. They've told you, welcome to the sitting room. In the sitting room, the food is prepared on the other end.
Haya, mwainuka mnaanza kubusiana, maana mwapenda sana na kurambiana midomo hapo.
Now you get to kissing each other because you love one another so much.
Mnaweza kufanya hayo?
And can you do that before your father-in-law and your mother-in-law?
Na mbona hapa ukumbini kwa mnayafanya hapa, na baba mkwe yuko hapa,
And why in the reception you are doing that, and the father-in-law is here?
na mnakosesha watu hapa?
And you are misleading many here.
Amen.
Amen.
Kivipi?
How?
Ukisoma Mwanzo 24
When you read Genesis 24,
kuanzia 59 kinasema ndipo akambarikia Rebeka ndugu yao.
from 59, that's when they blessed Rebekah, their sister.
Wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu
And took Rebekah, their sister, and her nurse, and Abraham's servant,
na watu wake wote.
and all his men.
Wakambarikia Rebeka,
And they blessed Rebekah and said unto her,
wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000
Our sister, be the mother of thousands of millions,
mara elfu nyingi, mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa wao wanaokuchukia.
thousands of millions, and your seed to possess the gate of those which hate them.
Haleluya.
Hallelujah.
Si Rebeka akaondoka na wajakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia wakamfuata yule mtu, naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake.
Then Rebekah rose and her damsels, and they rode upon the camels and followed the man. And the servant took Rebekah and went his way.
Ukisoma 62 anasema basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beersheba,
62 says, Now Isaac came from the way
maana alikaa katika nchi ya kusini.
because he dwells in the south country.
Isaka akatoka akatafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona
Isaac went out and meditated in the field. In the evening hour, he lifted up his eyes and said, I saw and behold, a camel was coming.
kuna ngamia wanakuja. Rebeka naye akainua macho yake naye akamwona Isaka.
Rebekah too lifted up her eyes, and she saw Isaac.
Kinasema naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia.
The Bible says when she saw Isaac, she came down from the camel
Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye
and told the servant, Who is this coming in front?
kondeni kutulaki?
In the field to embrace us.
Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu.
And the servant said, This is my master.
Basi akatoa shela yake akajifunika.
So she took the veil and covered herself.
Amen.
Amen.
Huyu ndiye bwana wangu.
This is my master.
Alipojua huyo ndiye mchumba na ndiye,
When she knew this is a fiancé,
akajifunika.
she covered herself with the veil.
Haleluya.
Hallelujah.
Alishuka kabisa kwa ngamia akajifunika shela yake.
She came down totally, very well, from the camel and covered herself with the veil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hatusomi walifanya sherehe.
And we don't read that they conducted any celebration.
Hatusomi Ibrahimu alifanya sherehe.
We don't read that Abraham conducted a celebration.
Sisemi tusifanye sherehe.
I don't stop you from doing that,
Baba mzazi anakaribisha mkazamwana ni sawa.
because the parents normally welcome people, it's okay.
Lakini kinasema Isaka alipokabidhiwa Rebeka, yeye alimchukua akaenda kwa hema la mamake
But it says, when Isaac was given Rebekah, he took her and went with her to the tent, and they started life from there.
na wakaanza maisha huko. Huko huko ndio alifunua shela ya Rebeka,
Right there, she uncovered the veil.
akaifunua huko huko. Si hapa hadharani hapa.
He opened not in the reception.
Mbona wewe kijana wafunua shela
Why, as a boy, you open the veil
ya mkeo mbele za watu wote?
before many people?
Amen.
Amen.
Wewe kijana wafunua shela, mabega yawe nje, kifua cha mkeo kiwe nje, mbele za watu wote.
You as a groom, you remove the veil, the shoulders to be outside, the chest to be outside, before all people.
Isaka hakufanya hivi mpaka nyumbani kwa hema la mamake.
Isaac didn't do so. To their home, that's when she did that.
Haleluya. Ndio mnaona wakawa na kizazi cha baraka.
Hallelujah. That's why you see, they had a seed of blessings.
Hatusomi kizazi chao kilikuwa na tabu.
We don't read their seed suffered.
Wakazaa Yakobo.
They begat Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye mrithi wa mali zote duniani.
Who was the heir of all the possession in this world?
Sasa mbona mnaogopa kufuata kimungu?
Now, why do you fear following the godly way?
Sivyo tulivyoanzishwa.
That's not how we started.
Sivyo tulivyoanzishwa.
That's not how we started.
Sivyo tulivyoanzishwa.
That's not how we started.
Sivyo tulivyoanzishwa jamani.
That's not how we started here.
Ndio mweza kuona Mungu anateta na sisi kwa mambo mengi mengi.
That's how you can see God is fighting us in so many areas.
Waweza kuona maishani mwako Mungu anateta.
You can see in your life God is fighting you.
Maana umeacha yale uliyosikia ya kwanza, umeacha kwa sababu ya uoga.
Because you've forsaken what you had at first. You've forsaken that because of fear.
Haleluya. Na Mungu hana upendeleo.
Hallelujah. And God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Anasema usipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
He says, don't love the world or the affairs of the world.
Dunia hana rangi mbili yeye.
A heathen is not double-colored.
Ni dunia ni dunia.
The world and express the world.
Lakini mwongofu ndiye rangi mbili.
But a saved person goes to the world again.
Uongo na kweli.
Fear and the truth.
Mahali ambapo ni aseme kweli anaogopa, maana ataonekana ni mjinga.
Why also to say the truth he fears? Because he'll be seen stupid.
Woga utakufanya hata kutubu dhambi huwezi.
Fear will make you can't repent sin.
Woga utakufanya usitumikie Mungu vinavyotakana, maana waogopa kulala njaa, waogopa kuchelewa mambo yako, waogopa kulala mahali panyonge.
Fear can make you not to serve God well as you ought to. Because you fear going without food. You fear being late to your development. You fear sleeping in a poor place, and God is talking at you.
Na hapa Mungu anazungumza. Mwoga si rahisi kutimiza mapenzi ya Mungu,
A coward can't fulfill the will of God.
si rahisi.
It's not easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mwaipenda dunia?
Why do you love the world?
Mwacha Mungu wetu wa zamani
You forsake our God of old,
aliyefanya kazi nasi
who worked with us
hapo kwanza wa wokovu wetu, kwa kuogopa.
at first in our salvation. Through fear we had.
Mwataka tuende dunia inavyoenenda.
You want us to walk like the world is moving.
Sasa mtaona Mungu anaingia kati kupinga,
So, you'll see God is opposing all this.
na anasema hivyo hapa ndani.
And he says in the Bible.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of the Father, God abideth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Sipende dunia wala mambo yaliyo.
Don't love the world or the affairs of the world.
Penda dunia kumpenda, ukipenda dunia kumpenda Mungu hakumo.
Once you love the world, you can't love God at the same time.
Na woga ndio utafanya, maana una neno watu watasemaje?
And fear will make you, because you say, what will people say unto me?
Nikivaa hivi watu watanionaje?
If I dress this way, how will people see me?
Taonekana sina maendeleo.
I'll be seen I don't trend.
Nikilala mahali kama hapa, mtu kama mimi, utaiba ule visivyo haki, maana wasema mtu kama mimi.
When I sleep in such a place like this one here, one like me, you'll steal and eat what's not right for you to eat because you say one like me.
Woga huo.
That is fear.
Ili uwe na mazuri, uwe na maendeleo, maana umeogopa watu watasemaje?
For you to have a good house and have the progress with you, because you fear, what will people say?
Mtu kama mimi nikose kile, nikose kula hivi, nikose kukaa pale, nikose kuwa na madaraka yale, na wakati wake bado.
One like me, I failed this and miss eating this way and failed to stay in such a place and miss this promotion here. And its time is not ready yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaingia gharama, utafanya dhambi, utachukiza watu, maana umeogopa kutenda.
You'll get to cost, you'll commit sin, you'll offend people because you fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Waoga hawawezi kutimiza mapenzi ya Mungu.
Cowards can't fulfill the will of God.
Ndio msome pole pole, maana kila kitu kimefundishwa hapa hapa.
That's why you read slowly, because everything has been taught here.
Rebeka hakuenda saluni.
Rebecca never went to salon.
Kwanza alikuwa ataienda saa ngapi?
First of all, what was the time for her to go to the salon?
Mtumishi wa Ibrahimu amelipa mahari, wamekula wamekunywa, kumekucha, nipeni ruhusa niende kwa bwana.
Abraham's servant had paid the dowry. They've eaten and drunk. It has dawned. Give me the permission to go.
Haya, utaenda wewe?
Will you go yourself?
Akasema mimi nitaenda.
She said, I'll go.
Haleluya.
Hallelujah.
Alienda saluni saa ngapi?
What time did she go to the salon?
Na kubadilisha rangi.
And doing all the makeup.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile alivyokutwa na mtumishi wa Ibrahimu, alivaa shela yake na mavazi yake na akaona watu wa kumsindikiza.
The same way she was found by Abraham's servant, she covered herself with a veil and her dresses, and she had people escorting her.
Ukisoma hapo historia hiyo, hatusome hata huko walikoenda huko kulikuwa na sherehe.
When you read the history very well, we don't read wherever they went, there was a function there.
Sisemi tusifanye sherehe, baba anakaribisha mwanawe, lakini hatusome hata Ibrahimu alikuwa na sherehe.
I'm not stopping you from celebrating. The father welcomed the daughter. But you don't read that Abraham had a function here.
Isaka alipopata Rebeka alimchukua na akampeleka nyumbani, lakini lazima walichinja kuku, sherehe ilikuwa.
When Isaac got Rebekah, he took her and took her home. But he must have slaughtered a chicken somewhere.
Mgeni amekuja, walikosa kula kweli, na wajakazi wako.
A visitor coming, you must have, and the servants are there too.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana nasi tunasherehekea.
That's what you're also celebrating.
Lakini Rebeka hakuvua shela yake,
But Rebecca never uncovered herself.
Wala Isaka hakumwambia itoe hii shela, unajifunika nini?
Or Isaac never told her, remove this veil for what here? No, no, no.
Kwa hivyo mfanye maneno ambayo kesho Mungu atakuwa pamoja na nyinyi.
So do things that tomorrow God will be together with you.
Na mimi sitaacha kusema.
And I'll never stop saying.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitaacha kusema.
I'll never stop saying this.
Tena wanasema mkumbatie Bwana, mkumbatie.
Again, they say, embrace her.
Ndivyo walivyofanya pande hizi huku.
That's how they did in these sides.
Tukamuita huyo mhubiri, njoo hapa.
I call that preacher to come here.
Ile ambayo ulikuwa unalifanya uliliona wapi?
What you are doing here, where did you see it?
Harusi imefungwa huko, wewe waenda kuwafungisha tena huko na kuwafanya wabusiane huko mbele za wazazi wao, mbele za wakwe zao.
After solemnizing a wedding, you go solemnize again in the reception and make them kiss each other before the parents, before the in-laws.
Haya, mubusu.
Now kiss her.
Tukamwambia kaa hapa kwanza mpaka utakapotuambia ulifanya hili kwa nini.
I told him to stay here first. It's until you tell us why did you do this.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kasisi alifunga, yeye akapata shughuli zake.
And the priest solemnized, then went ahead doing his cares.
Lakini huko kwa ukumbi huko
But at the reception again,
walifanya hivyo pande hizi.
they did that, these sides.
Aibu tupu.
A lot of shame.
Baba yuko, mama yuko.
The father is there. The mother is there.
Na pale mbele za mataifa ndio atakikana tuonyeshe mwenendo mzuri.
And before the heathens, we ought to show a good conversation.
Watu washangae na watu hawa, inaonekana huna maendeleo.
People to be surprised with us. It sounds you don't have the development with you.
Anasema hivyo katika waraka wa Petro hapa.
He says in the book of Peter right here, why do you fear?
Mbona ninyi mnakuwa waoga? Haleluya.
Hallelujah.
Mnakuwa waoga kwa nini?
Why do you fear?
Tusomee waraka wa Petro 4 kuanzia mstari wa 2.
Read for us.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi na ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in lasciviousness, lust, excess of wine, revellings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wao watashangaa ninyi, mbona hamuenendi kama wanaendavyo?
They'll be surprised for you. Why don't you walk like they do move?
Mbona hamtendi kama wanavyotenda?
Why don't you copy the activities?
Mbona hamfanyi kama wanavyofanya?
Why don't you emulate the activities?
Wanashangaa hawa ni watu wa aina gani?
They'll be surprised with you.
Na kumbe mnaabudu Mungu wenu.
Yet you're worshiping your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu wa zamani.
Our God of old.
Wanasema watu watashangaa,
They say people will be surprised.
watu hawa ni watu wa namna gani hawa?
Which type of people are these?
Wasioenenda kama ulimwengu unavyoenenda, wasioabudu sanamu, wasioenda katika ulafi na vileo na ibada ya sanamu.
Who don't go like the world is going? Who don't worship the idols? Who don't go to lust and excess of wine and revelings?
Wataona ajabu sana.
They'll be excited.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu angeogopa angetenda dhambi,
Would Joseph have feared, he would have committed sin.
lakini akajaliwa hakuogopa.
But he was enabled, he would never feared.
Au kuogopa nitaonekana labda nilikufa,
To fear, I'll be seen, maybe I died.
si mwanaume,
I'm not a full man. Okay.
nitaambiwaje?
What will I be told?
Woga, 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 woga.
Fear. Fear, fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Woga, vijana wanaogopa.
Fear. The men fear. Okay.
Nikae tu hivi, vijana tu na wenzangu wanaenda huku, wana mipango ya nje kule.
I just stay myself. Boys as a boy. My fellow young men are going this size. They are going to affairs out of marriage.
Mimi nitaonekanaje?
Okay. How will I be seen?
Msichana mimi nisiyetoka nje nikaenda mtaani nitaonekanaje?
As a girl who doesn't go out, how will I be seen in the village?
Mama asinisumbue.
No, mama, don't monitor me.
Umeogopa.
So you feared.
Ndio Ndio ukienda huko makoleji wanafanya machafu mengi.
That's why in colleges they are doing a lot of wickedness.
Utaona vitumbo viko huku.
You see the stomachs are there.
Hata mama wasema, mwanangu asante, amemaliza chuo yuko salama.
The mother to say, thank you, my daughter. You finished up.
Salama ya wapi?
Is she safe?
Watoto wamemalizwa huko chuoni.
The children have been destroyed in colleges.
Kutolewa na kutupa mashimoni. Msione hivi.
Abortion and casting in the pits.
Anakuja huku unaona tumbo liko huko.
She'll come, the stomach is very much okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule chuoni uongo mtupu.
In colleges, great lie.
Maana mtu anaogopa.
Because one fears,
Ikiwa wasichana wenzangu wote kila mmoja ana boyfriend, mimi nitaonekana sina maendeleo.
if all my fellow girls, everybody has a boyfriend, I'll be seen I don't understand the world.
Mimi niliyaona nilipokuwa hapa Mombasa Polytechnic.
I saw when I was in Mombasa.
Niliyaona hapa mimi.
I saw all that when I was in Mombasa.
Utaona wanaimba asubuhi. Mimi nilikuwa nikatoka hapa narauka asubuhi naenda hapo.
You'll see them. I used to leave. I go early.
Leo ni Technical University.
Today it's a technical university.
Wakati huo ilikuwa ni Mombasa Polytechnic.
That time it was Mombasa Polytechnic.
Mimi nilikuwa nikalala Marekani naenda huko huko.
I used to sleep in Marekani and go early to school.
Basi nimeingia pale, nilikuwa saa 1 takana uwe klasini, saa 1 ya asubuhi.
Normally at 7 you ought to be in class.
Basi saa 12, saa 1 kasorobo, saa 1 na saa 12 na nusu nimeingia pale.
So at 6, 6:30 I'm already in.
Utasikia wanaomba, wanaomba.
You'll hear them praying and praying.
CU, wana vyama vingi pale, wanaimba.
See you, that is. They are singing.
Hata utapenda.
You love very well.
Nyimbo tu.
Singing.
Nyimbo tu, hata utapenda na maombi marefu.
Singing, you know. You love and lengthy prayers.
Wamejaa roho mandara basi.
They are full of the Holy Ghost, speaking in tongues.
Lakini wakitoka humo kila mmoja na wake.
But when they live there, they have the partners.
Wewe wokovu umeisha huko ndani.
The salvation has stopped in the room.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi nikawaangalia.
So I look at them.
Hawa ndio walikuwa wakiimba asubuhi hawa.
Are these the same people who were singing in the morning?
Hao tena siku moja nikaona kumekuwa na mgomo tena.
The same people again, I saw the strike one day.
Mimi sielewi.
I don't understand.
Mimi nilikuwa mjinga mimi.
I was just not understanding well.
Naambiwa basi tutafute njia ya kutoroka saa hii.
I was told, let's seek for a way to sneak out right now.
Kuna nini kwani? Wanafunzi wamegoma.
The students have striked.
Wamegoma.
They have striked, okay.
Hivi tufanye haraka tutoke kwa geti, maana geti itafungwa.
Right now, let's leave the gate because they'll close the gate.
Na askari wakija ukitupa hapa ndani tutakula marungu.
And should the soldiers come and find us here, we'll be beaten by the clubs. Okay.
Nikashika bagi zangu
I took my bags and left and came to Marekani.
nikaja Mariakani. Kukawa baada ya siku mbili nikasikia inatangazwa watu wa chuo hicho wamegoma,
After 2 days, I heard the announcement, the students have striked because the students are blamed, are complaining,
maana wanafunzi wanalalamika kinga hazitoshi.
the protectives are not enough.
Nikashangaa tena.
I was surprised again.
Ilitangazwa hivyo,
It was announced that way.
wanafunzi wa nini wamegoma, maana lalamishi la kwanza kinga hazitoshi, ndio mengine yakafuata sasa.
The students in college have striked because the first complaint is the protectives are not enough. Then the rest followed.
Maana wakienda msalani kinga hakuna.
Because when they got to the washrooms, no protectives.
Ndio msidanganywe na hawa watoto wenu hao.
Don't be deceived by your children here.
Ni Mungu awajalie mtu kutokuogopa, awajaliwe hofu ya Mungu.
It's only God to enable them. One not to fear and be enabled the fear of God.
Dunia ya leo imekwisha hii.
The present world is totally corrupted.
Ndio utaona wanatabu.
That's why they are suffering a lot.
Hata mtu leo akija kusema anataka kuoa ni tabu tupu.
Want to come,
Paka ajaliwe toba, ndio utaona wanaanza kutulia huko mbele.
it's until it's enabled the repentance, they'll settle in marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni shela zinafunguliwa hata hawajaenda hemani kwa mama zao.
Because the veil is open before they've gone to their mother's homes.
Hemani kwa mama zao maana yake ni mjini kwenu.
To their parents, meaning, in your home.
Msichana hujaunganishwa nayo katika kwao kwenu mjini kwa baba na mama, wamfungua shela huku barabarani.
A girl, you're not joined to your parents. You open her the veil on the road.
Wengine wanatembeleana kwa magesti, wengine wanachukuana wanaenda kwa mabichi hoteli.
Some visit each other in the guest house. Some go to the beach hotels. Okay.
Wanatembeleana kwa manyumba waliokodisha.
They visit each other in the rentals.
Kijana anasema njoo nitembelee ujue kule ninaishi Mombasa.
The boy says, come and visit me.
Msichana anapika chai, analala huko, tena kesho wanakuja kufunga ndoa.
The girl will cook the tea and sleep there. Then tomorrow they come for marriage.
Shela imefunguliwa barabarani.
The veil is open on the road.
Isaka hakufanya hivyo.
Isaac never did that.
Hata Rebeka naye hakukubali.
Rebecca too never concurred with him.
Aliifunika mpaka alipoingia kwa hema.
She covered till she got to the home.
Mbona wewe msichana unakubali ufunguliwe shela yako?
Why, as a girl, you allow people to open up your veil?
Haraka ni ya nini?
Why do you make haste?
Na unaenda nyumbani huko kwa Isaka.
And you are going to your home.
Mbele za babako na mamako wako hapo kwa sherehe, unafunguliwa shela na kubusiwa hapo.
Before your father and your mother, they are right there in the reception. You are open your veil
We msichana wa aina gani?
and being kissed before your parents.
Mbona usikatae?
Why don't you resist this and say, no, I can't do this?
Useme hapana, hayo hatakuwa. Mbele za mamangu unitie kifuani kivipi?
Before my mother, you kiss me, why?
Msichana anayekuwa hofu ya Mungu atakataa.
A girl with the fear of God will refuse this.
Mbele za mamangu na babangu unitie kifuani kivipi?
Before my father and my mother, you embrace me to your chest, how?
Na wewe kijana, nawe baba yako yuko, mama yako yuko, na mama mkwe yuko, na baba mkwe yuko, tena utie.
And a boy too. Your father is here, your mother is here. The mother-in-law, the father-in-law is here. Again, no, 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 no.
Mungu hatakaa pamoja naye.
God will never stay with you.
Maana mwaogopa tutaonekana tumekuwa na sherehe isiyo na maendeleo.
Because you fear will be seen we never worked well in our function.
Ndio nikawaambia juzi, heshima hiyo isiwe hapa ndani ya kanisa tu, hata huko kwanza huko kwa ndio zaidi kule nje, maana mataifa wako pale wamekuja kutazama, majirani wako pale, mataifa yote wako pale, wanaangalia hawa huwa wanafanyaje, wanaabudu vipi Mungu wao.
That's what I told you the other day. The honor should not be only in the reception, not only in church, but also because the Gentiles are there. They've come to look at you. The neighbors are here. All the heathens are here. They are looking at your way of doing things. How do you worship your God?
Mnaogopa?
Then you fear.
Biblia inasema usionee haya Injili, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
The Bible says, don't be ashamed of the gospel. It's God's power brings salvation.
Waoga.
Cowards.
Haleluya.
Hallelujah.
Naogopa.
You fear.
Mwoga, mtu mwoga hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu.
A coward can't fulfill the will of God.
Si kwa kuoa tu, hata maisha ya kawaida.
Not only in marriage, even in the normal life.
Mtu mwoga atasema deni lile nitalipa na nini?
A coward will say, how will I pay this debt here?
Na kazi yangu pale itaharibika.
And my work here will be spoiled. A coward can't fulfill the will of God.
Mwoga hawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Si rahisi.
It's not easy.
Mimi nikamwona mmoja huko huko college huko, msichana mmoja.
I saw one in college. One girl.
Mungu akanijalia sikuwa mwoga.
God enabled me, I never feared.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekaa mahali nimepumzika, somo langu bado.
I was seated somewhere resting. My class was not ready yet.
Nilikuwa nimekaa mahali na yeye hata ni wa klasi nyingine, si kile chetu darasa letu, ni wa darasa lingine hapo, lakini tuko building moja.
I had seated somewhere, and she was schooling in a different class. She was not my classmate, just neighboring class.
Mimi nimetoka ghorofa, niko huko chini, nimeketi kwa corridor hivi na ngoja somo langu lifike
From the story building, I was down there, resting in the corridor, waiting for my subject.
ndio niingie.
Then I get in for the lesson.
Nikaona amechomoka fwa.
I saw her coming.
Nimeketi naangalia huku, naona mtu amekuja ameketi hapa na anapumua huku.
I was seated facing one side. I saw one coming and sitting next to me. And she was breathing so heavily.
Hai, habari yako?
Okay?
Salama.
Hi to you, I'm good.
Je, hamna darasa?
Now, don't you have a lesson?
Liko darasa.
We have a lesson.
Na mbona umetoka darasani umekuja mbio huku?
And why have you left your class and coming here?
Sema kwani kuna nini?
She says, what's wrong there?
Kwani nikikaa hapa kuna nini?
If I sit next to you, what's wrong here?
Nikamwambia rudi darasani.
I told her, you just go back to class.
Rudi darasani.
You just go back to class.
Nikamwambia hawe.
I told her,
Rudi darasani.
you go back to class.
Kashangaa na huyu ni mtu wa aina gani?
She was surprised with this guy here.
Nikamwangalia na kwa mwalimu hajaja sasa.
I looked at her. The teacher's not come, okay.
Mwambie arudi darasani ukasome.
Go back to class and study.
Akaondoka huko anaangalia nyuma.
She left looking at me.
Namwambia enda ukasome wewe.
Go to class.
Ukasome huko.
Go and do your...
Akapanda steps pole pole.
She went upstairs and looking at me at the same time.
Huko anaangalia nyuma. Go.
Go to class.
Nikajua huyu ana utu ndani.
I knew she had something in her.
Amen.
Amen.
Ni mtu mweshi na yeye lakini ana utu ndani juu ya wewe.
This one you stay with, but with something in her.
Nikakubali kuitwa mjinga.
I accepted to be called stupid.
Hallelujah.
Hallelujah.
Enda darasani.
Go to class.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in lasciviousness, lust, excess of wine, revellings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wao hushangaa mataifa, ni watu wa aina gani hawa ambao wamevaa mavazi kama haya?
They are normally surprised. Which type of people are these that are dressing this way?
Ni wasichana wa aina gani hawa ambao wamevaa mavazi mpaka wamefunika mpaka kule?
Which type of girls are these that are dressing very well and covering their bodies?
Wanashangaa sana.
They are surprised so much.
Wanaitwa ni kama wazee,
They look like they're old,
lakini tunamheshimu Mungu wetu.
but we honor our God.
Kwa nini nifungue shela mpaka nivae nguo za huko?
Why should I undress myself?
Ndio hata leo wanashangaa
Even today they are surprised.
mavazi ya wasichana wetu wanavaa mpaka kule.
Our girls, how they're dressing,
Wanashangaa na hawa wasichana aina gani?
they are surprised. Which type of girls are these?
Kule nje onekana hawana maendeleo.
Outside there, they look to be,
Maendeleo ni ya humu. How are you? Na midomo imejaa rangi na huku na kutembea na miguu juu juu.
the trend is walking halfway naked, and the lipstick and the high heels, okay?
Haya, kalamu imeanguka, inama sasa.
Now the pen is, as you see them suffering to pick the pen.
Unaona wanatabika sasa. Amba ni nguo umevaa, inama utokote kalamu.
These are dress, go down and pick your pen. You see them suffering.
Kama ni nguo ya haki, si uiname tu.
If this is a proper dressing code, why don't you go down and pick your pen?
Haiwezekani.
Totally impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe waoga, Mungu anataka tubariki. Na tuliona baraka za Mungu tulipokuwa na hofu ya Mungu pale kwanza, tulipomtumikia bila kuogopa, tulipotubu dhambi bila kuogopa.
Don't be cowards. Don't be cowards. God wants to bless us. We saw his blessing. When we had the fear of God at first, when we served him without fear, when we repented sin without fear,
Mtu kama mimi neno hili niseme kivipi?
one like me to speak such a matter how?
Na hiyo ndio njia ya wokovu.
And that is the way to salvation.
Mungu akaonekana kwetu, tukaziona baraka zake, naye hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
God was seen in us. We saw his blessings, and he has not changed. It's the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Hafanyi kazi na watu waoga.
He doesn't work with the cowards.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi na watu waoga,
He doesn't work with the cowards,
ijapo amemaliza kazi.
though he has finished up the work.
Tusomee Ufunuo 21 mstari wa 6.
Read for us Revelation.
Akaniambia, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu na chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo na wote sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the waters of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful and unbelieving, and the abominable, and the murderers, and whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia imekwisha kuwa.
He told me it's done already.
Imekwisha kuwa.
It's already done.
Haleluya.
Hallelujah.
Imekwisha kuwa.
It's done already.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
I'll give unto him who is thirsty
ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
the fountain of the water of life, really.
Ni yeye ayashindaye haya, ashindaye ndiye atayarithi haya haya.
He's the one overcoming all this. Who overcoming will inherit this.
Nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
And I'll be his God, and he shall be my son.
Bali waoga na wasioamini.
But the fearful and the non-believers, the word fear, hallelujah, fear,
Neno uoga, haleluya, woga, watu watasemaje?
what will people say?
Nikitoa hivi mwanangu ataishije?
If I give this way, how will my child live?
Na mke wangu atasemaje?
And what will my wife say?
Na mume wangu atasemaje?
And what will my husband say?
Na bosi wangu atasemaje?
And what will my boss say?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona humo ofisini wanafanya dhambi hapa.
That's why many in offices are committing sin.
Masekretari wanafanya dhambi na wakubwa, maana asipofanya hivi nitafutwa kazi.
Secretaries are committing sin because if he doesn't do so, you'll be fired off.
Wanashiriki maovu.
They partake in iniquities.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika waraka wa Petro,
That's what it says in the book of Peter.
yani mkienenda kile kimungu watashangaa na watu kama hawa wako namna gani?
If you walk in the godly way, they'll be surprised with your conduct.
Mambo ambayo kwao yanashangaza ninyi kuenenda kwayo bila hayo, bila mavazi hayo, bila chuki, hata mtu amekutukana.
Think that to them they are surprised. You doing that without that dressing code, without hatred. What has insulted you? But you know a coward can't forgive someone else.
Wajua mtu mwoga hawezi kusamehe mtu mwingine. Mbabavu jinga, mwanaume gani wewe?
Stupid and worthless, which type of a man are you?
Na watu wamejaa.
And people are full here. No, no, no.
Wallahi kuokoka siwezi kubali.
No, I dare you. I swear I can't say I'm saved here.
Huwezi kunifanya mjinga.
You can't fool me more than this.
Mwingine alisema mimi na majina mawili.
One said, I have two names with me.
Na alikuwa hapa hapa.
And he was right here.
Mimi na majina mawili bwana.
I have two names with me.
Sasa yule wa kubaptizwa akae kando.
So the baptized name to stay aside.
Maana yule la kubaptizwa ni la kuokoka hiyo.
The baptism name is in salvation.
Anasema mimi na majina mawili mimi.
He says, I have two names with me.
Naitwa Rimba na Ismail.
I'm called Rimba and Ishmael.
Ismail akae kando.
Let Ishmael stay aside because Rimba is a Chonyi man here.
Maana Rimba ni mchonyi. Hii kiti ni changu na mimi nimetoka Nairobi na umeninyang'anya hapa Nakuru.
This is my position. I have come from Nairobi. Why are you denying me Nakuru?
Wallahi utaona mtu anainuka mwenyewe.
I swear you'll face it up.
Kulikuwa na mwingine akitembea njia hii.
We had one when we used to travel this sides.
Na magari akifika Nakuru sasa mnatoka muende kujisaidia, mkirudi wengine wameketi, maana wamekatia hapo sasa.
And the vehicles normally in Nakuru, you go relieve yourself. When you come back, some are seated because they booked the bus.
Sasa umeondoka huko weka gazeti, huko weka kitu cha kujua kuna mtu, ukija wengine wamekaa.
No, you live there, you never marked your position. You come and find, when you come, someone is seated on your chair.
Na ni ndugu ameokoka.
And this is a brother who was saved very well.
Sasa umetoka huko umekujisaidia umerudi sasa.
Now, you come from the washroom, coming back to the bus.
Hata mtaona aibu ya jamani jamani.
You'll be ashamed truly here.
Utaondoka utaondoka.
Will you leave or not?
Si mimi nami nimekata tikiti.
I've also booked here.
Kule kuhubiri kumewekwa kando na kuokoka kumewekwa kando.
Preaching has gone aside and salvation has been set aside.
Huwezi kunifanya mjinga.
You can't fool me here.
Sasa utajua mimi ni nani.
So, you'll know who I am. Okay.
Mtu anaondoka mwenyewe polepole.
One will leave himself very slowly.
Sasa tunawaza, tulikuwa tukawaza sasa huyu twaenda huko kweli, tutaenda injili ya nyumba kwa nyumba.
Now, we used to think for this person, we'll go and preach in houses.
Ufikie kwa mtu kama huyu umemfanya hivyo njiani.
We'll go evangelize door to door, yet you did something wrong to such a person.
Hodi.
Knocking anyone here.
Haya, tumewaletea habari njema sasa.
We brought you good news of the Lord Jesus.
Za nani?
Of who?
Za Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ our Lord.
Anaokoa, anaponya.
He saves and heals.
Hata mimi nilikuwa na asma akaniponya.
I had asthma, then he healed me.
Na wewe nilikuona wapi?
And where did I see you?
Kwani uliniona wapi?
Where did you see me first?
Wewe uliwahi kusafiri kutoka Nairobi kwenda kupitia Nakuru?
Have you ever traveled from Nairobi
Hiyo makweli ndio njia yangu hiyo.
via Nakuru? That is my road normally.
Hata kwetu ni huko Mombasa.
In fact, I come from Mombasa.
Huku tumekuja tu kwa injili.
We've just come to evangelize here, okay.
Unakumbuka siku moja pale Nakuru
Do you remember one day in Nakuru,
ulikuwa umeshuka umepanda gari na ukapanda, ikawa mtu ameketi kwa kiti na hata ukataka kumpiga.
you had gone for call of nature and you found one seated in a position and you wanted to punch him.
Hivi unasema Yesu anaokoa, anaweza kuponya hasira, anasema samehe. Akiangalia ni kweli.
When he looks around, it's very true.
Ni pepo huyo.
Now that's a demon.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa tukaona mambo enzi hizo za zamani.
We used to see a lot in the past.
Zile za kwenda na magari ya lari ya hapo Nakuru hapo.
When you used to travel with lorry vehicles in Nakuru,
Waoga kinasema hawataurithi ufalme wa
cowards, the Bible says they never inherit the kingdom of heaven.
na wasioamini.
And those who don't believe.
Lakini nina neno uoga.
But they have the subject fear.
Watembea mama na wenzako au msichana na marafiki zako, wamefika mahali wao wamesema tuwe tukatembee Kongowea.
You are walking around as a mama or a girl with her friends. You get to a place, they say, let go and visit Kongowea.
Kumbe wanaenda kwa manyumba ambayo si ya mema.
Here they are going to houses that are not right for you to go there.
Mnaingia wapi hapa?
Why are you getting here? No?
Kwani we ni nini kwani?
What's wrong with you?
Ukiwa mwoga utashiriki dhambi.
If you fear, you'll partake in sin.
Mmesema tuenda kutembea bichi, mnakuja hapa.
You said we are going to the beach, but you're coming to this house here.
Wao wanaingia nyumba ambazo ni za mabaya.
They are getting to a house that evil is committed in.
Ukiwa mwoga utashiriki mabaya.
If you're a coward, you'll partake in evil all the same like them.
Nitaonekana mimi sina maendeleo.
I'll be seen for me. I don't have the trend with me.
Kwani wewe wasema umeokoka?
You say you're saved.
Kwani sisi hatujaokoka sisi?
Are we not saved?
Hata sisi tuna Yesu.
We also have Jesus with us.
Usipokuwa na hofu ya Mungu utashiriki mabaya.
If you don't have the fear of God, you'll partake in evil.
Maana atakuja yule mwovu, kwani wewe wajifanya umeokoka?
Because the evil one will come and say, you pretend you're saved.
Utaonekana mjinga gani wewe?
You'll be seen so stupid here.
Na hapa kuna mtu amepangwa tayari hapa.
And there's one who has been set for you already here.
Mvulana kwa ajili yako na msichana amewekwa tayari kwa ajili yako.
A boy for your sake, and a girl is ready for you here.
Nasema nitaonekana si mwanaume.
You say, I'll be seen not to be a good man here.
Huo unaitwa uoga.
That is called fear.
Ndio Mungu anasema kweli imeshakwisha, mimi ni Alfa na Omega,
That's why God says, the truth is, I am Alpha and Omega,
na atakayeshinda atayarithi haya mema ya nchi hii, baraka za nchi hii.
and whoever will overcome will inherit the blessings, but that one will overcome, not the coward.
Lakini yule atakayeshinda si waoga. Atakayeshinda amtumikie Mungu hata siku amelemewa na madeni, kuna haja nyingi, tena wakati huo ndio Mungu anakuja sasa.
Whoever will overcome and serve God, even a day has been distressed, there are so many needs, that time God will come unto you.
Lakini ujaliwe usiogope.
But be enabled not to fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama baba mchungaji alikuwa akatushuhudia.
Like our father Mchungaji used to say, a 50 cent,
Ni sumni, na ndio hiyo kabisa, nyumbani ndio tegemeo.
and that is the only corner he had to depend on.
Akasema na nife.
He said, let me die.
Akajaliwa woga hakuwa.
He was enabled not to fear.
Alipotoka hapo kaambiwa Musa njoo.
When he left that area, he was told, Moses, come here.
Musa njoo.
Moses, come here.
Shilingi 5 basi siku hizo shilingi 5 ni kama milioni 5.
5 shillings. That time, 5 shillings was a lot of money.
Wa. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akamjalia kutokuogopa.
The Lord enabled him not to fear.
Nikienda nyumbani nitaulizwa kiribiti, na mwanaume ukose kiribiti nitaonekanaje?
If I go home, I'll be asked, and as a man, if you don't buy a matchbox, I will.
Nikienda nyumbani nitaulizwa pakiti ya maziwa.
If I go home, I'll be asked the packet of milk.
Akajaliwa kutokuogopa, aonekane si mwanaume, aonekane hawezi kitu, na nife.
He was enabled not to fear. Let him be seen not a man, and be seen he can't provide. And let me die here.
Ndio leo mwaona mji una maendeleo.
That's why today you see that big building there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuliona baraka, maana hatukufundishwa kuogopa na baba missionary.
That's why we saw blessings, because we were never taught to fear by our founder, father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye angeogopa tungekuwa hapa.
Would he have feared, we could not be here right now.
Angekuwa kwao Kakamega huko.
He could be in Kakamega, their native land.
Nchi imejaa dhahabu.
Land full of gold.
Ni uchimbe tu uwe tajiri kwa siku moja.
You just dig and be rich in one day.
Lakini akaja hapa jua kali.
But he came to the dry, in a very dry place.
Jua kali. Lakini alipokanyaga hapa
But when he stepped here,
akaondoa woga.
he did away with fear.
Watu watasemaje?
What will people say?
Nimeacha nchi yangu nzuri, urithi wenye dhahabu.
I've forsaken my good land, the inheritance with the gold.
Akaja hapa mahali pakavu hapa.
He came to a very dry place called Mariaka.
Ndio panaitwa Mariaka. Yaani Mariaka ni miti ile. Zombo Mariaka ni nini? Miti gani hiyo?
Zombo, what does it mean, Mariaka?
Ile ya mishale mishale ndio ilikuwa imejaa nchi hii.
Those were the trees that were full in this land here.
Hakuna miti kama hivi unavyoona, kukavu.
It was so dry.
Ni watu wa kulisha ng'ombe tu hapa.
People used to feed their cattle right here in this field.
Baba zangu walikuwa kutoka huko kwetu wanakuja tafuta ng'ombe huku za matanga ya pili Mabulu.
My fathers used to leave our village and come here seeking for the cattle.
Mtu alikufa zamani, baada ya miezi au mwaka watu wanajipanga kutafuta ng'ombe, ni mbuzi.
One died long time ago. After months or a year, people seek for a cow, goats.
Sasa wanakuja chinja makaburini, wanaogopa wafu hao watakuja tuambia mbona hamkunichinjia.
Now they come and slaughter in the gravesite.
Woga, woga, utashiriki maovu ya kila aina.
They fear the dead will come and attack us. As a coward will partake in all kind of iniquities.
Watu wanasema we baba yako usichinje ng'ombe, we kuokoka uwe nako mwanangu, nako natetemeka.
People say, you know, your father, if you fail to slaughter a cow on the grave, have the salvation with you again, slaughter, then you panic there.
Ndio nilikuwa nikashangaa, nimetumwa huku bara kwa hapa Nairobi hapa.
I used to be surprised. I was sent this side, Nairobi, around Nairobi area.
Wandugu wanasema naenda huko bara kuna matanga,
Brethren say, I'm going to our home back in the village.
na wamama wanaaga tunaenda matangani huko.
And women used to say, we are going for burial.
Wakirudi hawawezi, ni mahoma.
When they come back full of fever, what is it?
Ni nini? Wakirudi si wazima.
When they come back, they're not well.
Sema nilienda kule kwa kuna ng'ombe imechinjwa na kila mtu asikose kula.
I went there. We had a cow slaughtered. And it's everybody to eat the same meat.
Mimi nikaogopa nikala.
I feared and ate.
Yachinjwa simuko matangani, mnaomboleza sasa, mkae na njaa na huyu mtu ameenda tayari.
Fine, you are in the funeral, you're wailing and this person is dead.
Hiyo ya kuwa ni lazima hata aliye England apelekewe nini, maana yake ni nini?
One in England to be taken and parcel a piece of meat for.
Hiyo ya lazima, kwamba lazima kila mmoja apate kitu.
That is a must. Everybody to eat the must, the condition for it.
Hiyo lazima hiyo iko wapi? Haleluya.
Hallelujah.
Waoga.
Cowards.
Sasa ukaogopa, nikala vile nilikula tu tumbo ikaanza tayari kutu.
So you feared. Yes, I feared and ate. Once I ate, then my stomach was upset.
Maana aliogopa utaambiwaje.
Because she feared what was she to be told there.
Kinasema tusomee tena hapo.
The Bible says, read for us again.
Kweli imekwisha, lakini watakaorithi ni wale watakaoshinda.
Truly it's done, but those who will inherit are those who will overcome.
Baraka haziji mpaka utakaposhinda.
Blessings don't come. It's until you overcome.
Ushinde yule mwovu anayesema ukitoa hivi na ukiungama dhambi hivi, ni aibu.
Overcome the evil who says, if you give this way, and should you confess your sin this way, it's shameful.
Umshinde huyo.
Overcome that person.
Haleluya. Na useme ile kweli ya maisha yako, utapona.
Hallelujah. And say the truth of your life. You'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme ile kweli ya maisha yako, dhambi iliyofanya dhiki hii ije,
Say the truth of your life. The sin that caused all this tribulation to come unto you.
na usiogope, useme ile kweli.
And don't fear. Say the truth.
Hapo ndio utapona magonjwa sugu.
Those will be healed callous diseases.
Maana magonjwa sugu yanaletwa dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo maovu, na utukufu na heshima kwa wanaotenda mema, ambao hawakuogopa hata kuna mabaya, walitenda mema.
Because callous diseases are caused tribulation and anguish to every soul that committed evil, and glory and honor to those who do good, who never feared. Whatever evil happened unto them, they did good.
Hata katikati ya anasa wao hawakushiriki hayo, wakakubali waitwe wajinga, walikufa viungo.
Even in the pleasures, they never partook in that. They accepted to be called fools. They dead in limbs.
Haleluya.
Hallelujah.
Wameenda masherehe, lakini yeye anakunywa soda na watu wote wanakunywa vinywaji vya kulewa, aonekane hana maendeleo.
They've gone to the celebrations, but he's taking soda. And all are taking liquor. Let him be seen, he doesn't understand the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ndio ile ahadi ya Mungu yatimilika.
These people here, doesn't the promise of God will come and pass unto them.
Watu wasioogopa kusimama upande wa Mungu.
People who don't fear, standing on the side of God.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us again, we wind up.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Na yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful and the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Sisemi sherehe zisiweko,
I don't say you don't have your celebrations, but do the will of God.
lakini tendeni mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Zije kusema pastor yule anataka kutuzuia hata sherehe tusifanye za nimepokea mkasa mwanangu.
Don't say this preacher here, he wants us to stop our celebrations.
Hata mimi nilifanya tena nitafanya. Nilifanya tena nitafanya.
It was done and I still do it.
Haleluya. Maana ni furaha ile.
Hallelujah. Because there is joy.
Lakini katika furaha hiyo msimtende Mungu dhambi.
But in the same joy, don't commit God's sin.
Tufurahi, tuchinje ng'ombe, karibishe mataifa yote, lakini katikati ya mataifa hawa tufanye kimungu.
Let's be happy, slaughter cows, and welcome all the nations. But in the same length, we do the godly way.
Washangae na watu hawa,
Let them be surprised with you.
kwani wametoka wapi?
Where have they come from?
Watu wanaobadilisha ulimwengu.
People who change the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema akaniambia imekwisha kuwa.
That's why he says, he told me it's done.
Imekwisha kuwa.
It's done already.
Rimba imekwisha kuwa.
It's done already, remember.
Njia za kuleta baraka nimemaliza.
The ways to bring blessings have done.
Ni wewe usiogope, umtolee Mungu zaka.
It's upon you not to fear. Give unto God tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya yote anayofuata mbele asiyeamini, maana anaogopa kule kuvumilia.
All these non-believers, because he fears.
Umeshaomba ili ufikie mema, unaogopa haya yote, lakini shina ni woga.
Persevering, you fear. All this, but the root is fear.
Wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wote, huu ni uoga huu.
The non-believers, whoremongers, and all this is caused by fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Rimba imekwisha.
He says, remember it's done.
Mimi ni Alfa na Omega, tena mimi ni mwanzo na mwisho.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end.
Walia wewe uko fukara, mimi nilimaliza kazi, tena mimi ni mwanzo na mwisho.
You are crying, you are bankrupt. I've finished up the work. I'm the beginning and the end.
Nilisema leteni zaka kamili ghalani, nitawabariki.
I said, bring full tithe to the storehouse. I'll bless you.
Wewe unaogopa, mimi nimaliza kazi mimi.
You fear. I finished up the work, remember.
Wataka amani nyumbani mwako, nilisema penda mkeo, kazi imekwisha.
You want peace in your home. You said, love your wife. The work is done.
Mimi ni Alfa na Omega, wewe waogopa.
I am Alpha and Omega. You fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu anasema hivi.
That is what our God says.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Wataka kupona kwa imani.
You want to be healed by faith.
Dhiki na shida zaje kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu.
Tribulations come because of sin, because of iniquities.
Hakuna utukufu maishani mwako, maana ulifanya maovu.
No glory in your life because you committed evil.
Na kazi mimi nimemaliza
And I finished up the work.
na njia nikaiweka.
And I set the way forward.
Ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana, mtapona.
Confess your faults to one another, pray.
Wewe waogopa, wasema ni aibu, basi hakutafanyika kitu.
You fear and say it's shameful. So nothing will happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakutafanyika kitu.
Nothing will happen.
Hakutafanyika kitu.
Nothing will happen.
Mimi nikamwambia pastor, usiniombee.
I told the preacher, don't pray for me.
Nikajaliwa nisiogope.
I was enabled not to fear.
Amenihubiria Rimba TB kama hizi na umefura sehemu za siri.
He had preached to me, remember such a tuberculosis, and you are swollen in your private parts.
Haya maneno hayaletwi bure, ni dhambi.
Now, this caused by sin.
Baada ya kuchukia babako na mtu huchukia wazazi wake, alafu akafanya machafu pale kwa jamii au kule mtoni au katika kuchunga kulinda ndege michele, na ni ndugu moja.
After hating your parents, then you committed evil in the homestead or in the river down there, or maybe in shepherding, in taking care of the rice not to be eaten with the same family relatives.
Haya, ananiambia sasa, ikiwa maneno kama haya ulipitia kwayo, Mungu atakapokuonyesha haya utaona wahubiri wa kuume.
He tells me now, if you went through the same stuff, when God shows you, now you will see the preachers around here.
Simama nikuombee. Nikamwambia usiniombee.
Stand up, I pray for you. I told him, don't pray for me first.
Usiniombee. Na ni mgeni.
Don't. I was still a visitor here.
Bwana akanijalia sikuogopa.
The Lord enabled me not to fear.
Hata niseme hii ni aibu.
I said this shame, and I want to be healed.
Nami nataka kupona na njia imewekwa.
And the way is set forward.
Ni kuona mtu wa Mungu useme kweli.
It's only meeting the man of God and saying the truth.
Nikamwambia pastor, usiniombee.
I told him, preacher, Pastor, don't pray for me first.
Haya maneno uliyosema haya, mimi yangu ni haya, hata hivi nina uvimbe sehemu za siri, maana niliendea haya kule mtoni, nikaendea haya kule kuogeleani, nikaendea haya, na kule kulinda michele isiliwe na mpunga usiliwe na ndege.
What you've said unto me now, this mine, right now I have a swelling in my private parts because I went to this. In the river I went to this. In swimming I committed this. And taking care of the rice, not the rice not to be eaten by the birds. Okay?
Haya haya.
I also did this. Okay.
Akasema kijana, haya sasa funga macho.
He said, young man, now you close your eyes.
Na ni mkutano wa siku 4.
And it was a crusade for 4 days.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule uvimbe ndio ishara yangu ya kwanza.
My first sign, the swelling went away.
Huu ukapona tayari. Hapa hapa hapa.
Right here.
Amen.
Amen.
Nikasema basi hapa siondoke.
I say that is it now. I'll never leave this place.
Nimefika mpaka leo niko.
I've come to my end. Even today I'm still here.
Haya nyumba ni makaratasi.
Now the house was full of pothole.
Vyura vinalia humo ndani. Kururu, kururu, kururu.
The toads were noisy in my house.
El Nino yote mpaka mama amechimba visima.
All the lino. My wife had dug potholes in the house because
Maana amechukua kaloni kidogo.
the child had borrowed some loan.
Anasema dadi uanzie angaa msingi.
He said, Dad, start the foundation here.
Wakati wa sherehe ya miaka 55,
At the time of 55th anniversary, okay,
sauti ikaja.
a voice came unto me.
Hii toa kwa Mungu kwanza.
For this money here, give to God first.
Haya, yule mwoga akaja.
Now the coward came unto me
Maana atasemaje? Naye kila jioni ni simu kwa mamake.
and used to call his mother every time.
Ngere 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 ngere. Dadi ameanza.
Has Dad set the foundation?
Tangu anamjibu bado ni shughuli nyingi, lakini ataanza.
From the time she was answering till she said,
Haya, kesho tena ngere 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 ngere.
the following day again, after a week, a call coming.
Baada ya wiki ngere ngere, dadi ameanza.
Has Dad set the construction?
Mpaka mama akachoka.
Till my wife was tired.
We, mjibu mwenyewe huyo mwanao.
Yourself answer your child here.
Ni nini? Hata nilikuwa anauliza tu.
What is it? I was just asking,
Maana alikuwa anaona nimeshakula.
because he thought maybe I've spent the money already.
Nilikuwa anasema
I was saying,
sijui kama pengine mmeanza tayari msingi.
I don't know whether you've started the foundation.
Nikamwambia bado tutaanza wakati wowote.
I told him not yet, we'll start anytime.
Kumbe hapa moyoni nasikia chinja.
Yet in my heart, I feel like slaughtering.
Chinja maana yake toa.
Slaughter meaning giving.
Nami nikasema kama mchungaji alivyosema mtumishi wa Mungu, kama nitakaa kwa makaratasi, Bwana akanijalia kutokuogopa.
I say like the man of God said, if I'll stay in pots and papers, the Lord enabled me not to fear.
Kazi ya kubarikiwa imeisha. Ni mtu ujaliwe usiogope, ujaliwe kuamini sauti ya Bwana Mungu wako.
Being blessed is done. It's upon you to be enabled not to fear and do the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana waoga hawatamuona Mungu.
Because cowards will never see God.
Waoga hawamuoni Mungu.
Cowards will never see God.
Nami nikasema vyura na viendelee kulia ndani.
I also said for me, let the toads continue being noise in the house.
Aliyenipa mwana ni Mungu.
Whoever gave me the child is God himself.
Kwanza mimi nilitaka kukaa kama Paulo.
In fact, I wanted to live like Paul.
Missionary peke yake ndiye aliniokoa.
It's only missionary who saved me.
Sasa niseme mwana ataanguka kuokoka
Now I say the child will backslide.
kama what may.
Liwalo na liwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata mama sikumwambia.
I never told my wife.
Nikaenda nikatoa pale nimeficha.
I went, took the money where I hid it.
Bwana akanijalia kutokuogopa.
The Lord enabled you not to fear.
Na kumbe hivyo ndio naendelea kutoboa sasa.
Yeah, that way I was crossing and making over.
Bwana alimaliza kazi, lakini anasema atakayerithi haya ni yule asiyeogopa.
The Lord finished up the work. But he says, whosoever will inherit, the one who doesn't fear.
Nikaja na risiti nikampatia mtumishi wa Mungu mwenda zake.
I came with a receipt. I came with a receipt.
Umenituma huku juu, lakini hapa risiti iko, kuna simiti pale mkachukue.
You had sent me, but the receipt is here. There are bags of cement there. You go and pick them.
Kazi ikianza ya kanisa muendelee.
When you start the construction, continue with this cement.
Akaniangalia na Rimba, wewe nyumba imeanguka, umefunga makaratasi tena, kile kidogo
He looked at me, remember, your house is falling down, you've covered with pots and papers. Again, the little you have,
umetoa kwa Mungu, utajenga.
you've given to God, fine. You will construct.
Mama mwanzilishi naye akasema utajenga.
The founder mother also said you'll construct, remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia baridi kule moyoni.
I felt the coldness in my heart.
Kumbe Mungu juu amependezwa.
Yet God was beholding from heaven. Okay.
Nikikwenda huko wiki mbili imeisha.
When I went there around 2 weeks done,
Mtumishi wa Mungu enda zake, maana nikiwa mzee akasema rudi Rimba, njoo.
the late servant of God, Emmanuel K. Mzungu, called me, Rimba, come back here.
Njoo, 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 njoo. Kuna nyota imeanguka huko.
There's a star having descended here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna nyota imeanguka.
There's a star descended.
Iliangukia wengine lakini nayo imefika kwako.
It descended to many. Today it has descended in you.
Na ukija usiache hata kitambaa cha uso huko.
And when you come, carry everything you have.
Basi mimi nimezoea tayari.
So I'm already used to.
Mimi nilikuwa nikaambiwa Rimba, haya mkutano umeisha, enda upumzike huko na mchungaji.
I used to be told, Rimba, the crusade is done.
Nilikuwa nikaambiwa na mchungaji kwa pumzika angalau wiki mbili tatu.
Go rest by them. I used to be told, go rest for 2 weeks.
Kwani nitakaa?
Will I stay?
Umehubiri leo Jumapili.
You preach Sunday.
Haya umewaambia Jumanne njoni.
You tell them Tuesday come.
Jumatatu ikifika, ngere ngere saa 3 zinapiga simu.
Come Monday. A phone call around 10.
Ni Muruli au ni nani ndugu anasema.
Be it Muruli or any brother.
Ni nini? Ongea na mzee hapo.
What is it? Talk to the man of God here.
Sema halo, halo.
He says, hello, hello.
Uko wapi ndugu?
Where are you, brother?
Na yeye ndiye alisema enda, anajua niko wapi.
And he's the one who said, I go.
Uko wapi ndugu?
Where are you, brother?
Niko huku Bora Imani.
I'm in this side, Boraimani.
Haya njoo.
Okay, come.
Basi nikawa sinunguniki mimi.
So I never murmured.
Yeye aliyeniambia enda ndiye ameambia nirudi.
Him who told me to go, he has told me to come back.
Sisemi hata nimeaga watu waje Jumanne, sijui nini.
I don't say whether people will come on Tuesday.
Sijui injili yangu imenoga. Mimi nawaambia oh, vijana wanaona nafunganya tayari.
My gospel is pronounced no. Young men will see me packing and packing everything down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa mbona una bagi lako?
Pastor, why are you packing?
Nipelekeni stage.
Take me to the stage.
Nimeitwa. Kuna nini?
I'm called. What is it?
Ambia nimeitwa tu.
I tell him, I'm just called back.
Hakuna shida.
No problem.
Ni kazi ya Bwana.
Work of the Lord here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nilipoitwa na mtumishi wa Mungu enda zake, najua ni kazi ya Bwana.
So when I was called by the man of God, the late, I knew it's a work of the Lord.
Lakini saa hii akanambia njoo, kuna nyota imeshuka.
But he told me, come, there's a star having descended.
Kwa hivyo nilipokuja akaniambia shika, bahasha yako ndio hii.
So when I came, he told me, take this, an envelope for you here.
Nikiangalia humo ndani mna hiyo 50 mara tatu, mifuko 50 mara tatu na zaidi ya simiti.
In there, it was more than 150 shillings. Okay.
Enda ukaanze, na yule mwenye kukufadhili anasema zikiisha useme,
Go start. And the sponsor says, once it's done, you tell him.
na si mwende yeye, njoo mimi kwangu niambie zimeisha.
Don't go unto him, you come unto me, I'll tell him.
Mimi ndimi nawasiliana naye.
I'm the one talking to him.
Sikuwa na namba yake mimi.
I never had his contact.
Zikiisha naenda kwake, yeye zimeisha.
When it's finished, I go unto him. The man is finished.
Alafu ananiambia njoo tena, ameleta.
Then he tells me, come again.
Niko ndani ya nyumba.
I'm staying in the building right now.
Nashukuru Mungu wa Vyura havilii tena, ngororo ngororo.
I thank God off. The toads are no longer there in the house.
Hata imenyesha nyingi hapa, ikiisha hakufanani kama kuna mvua imenyesha.
Right now it has rained a lot.
Ni utoke nje ya geti ndio utaona kumenyesha mvua.
The place is not even swamped. At the gate you'll see some dew.
Haleluya!
Hallelujah.
Vile itanyesha lakini utoke nje ndio kumenyesha mvua, maana hata yamesimama pale, maji yamesimama pale,
It will rain very well, fine. But you go out, then you'll realize it rained because there's a water.
vyura havilii tena.
The toads are no longer noisy in my compound.
Anasema amekwisha. Je, wewe ni mwoga?
Are you a coward?
Uliona baraka hukuanza hivyo, uliona kupona hukuanza hivyo, umerudi kuogopa kusema kweli ya maisha yako.
You saw blessings, you never started that way. You saw the healing, you never started that way. You've gone back to fearing and saying the truth of your life.
Mwingine hata amelaumika huku na huku na huku, anaogopa kusema kweli.
One has been blamed around, but he fears to say the truth.
Anasema mtu kama mimi.
He says, now one like me.
Oh, shetani haogopi cheo chako wala umri wako wala uthamani wako.
Fine, the devil doesn't fear your rank or your age or your old age here.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tuliona baraka na kupona kwa imani, kwa kutokuogopa kunena kweli ya maisha ya dhambi.
We saw blessings and healing by faith for not fearing saying the truth of our lives.
Na shetani aliunda neno hili hili.
And the devil stopped for this word here.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kati ya mataifa washangae watu hawa ni watu wa aina gani?
He says, among the heathens, to be surprised with you people.
Maana mwafanya maneno ambayo kwao wao
Because you are doing something that to them,
sivyo wanavyodhania.
that's not how they think to be.
Mwenenda kiheshima, mnapendana, hata mtu ni wakuwa mpigane.
You walk morally, you love one another. One, you are to punch or fight him.
Lakini Yesu kinasema tu alipotukanwa yeye hakutukana.
But the Bible says when Jesus was reviled, he never reviled back.
Alimkabidhi yeye ahukumiwe kwa haki.
He dedicated to the righteous judge.
Alipoteswa hakuogofya.
When he was afflicted, he never scared anybody.
Lakini wewe watisha watu nitakupiga.
But you scare people, I'll punch you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, no, no.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho.
So, we close our eyes.
Baba Mungu wa mwalimu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ulimaliza kazi Bwana. Ulimaliza kazi Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu. Kazi uliimaliza, barabara ulitengeneza ya uzima wetu, ya baraka zetu, ya amani yetu. Lakini umeona watu wako wamerudi kuogopa, kuogopa kukaa katika maagizo yako, kuogopa kuenenda kimungu katikati ya mataifa, kuogopa kutimiza mapenzi yako. Bwana, semee, uponye kila mmoja anayekujia, umponye roho ya woga, umjalie hofu ya Mungu. Maana wewe ulisema imekwisha. Atakaye irithi ni atakayetimiza mapenzi yako, atakayeweza kutokuogopa na kuidharau aibu na kutoona haya na kutoona kuchelewa haki zake, lakini atende mapenzi yako, huyo ndiye utadhihirika maishani mwake. Ponya woga ndani ya walio hapa na walio nje. Dunia imejaa kufuata kidunia, lakini umeona watu wako wamerudi kuogopa, wanaogopa maisha, wanafuata dunia inavyoenenda. Ndio maana hofu ndani ya maisha yao imeingia, hofu ya uzima wao, wameingiwa na kutokuamini, woga umeingia. Yale waliokuwa na imani nayo leo yanawatisha, kwa sababu warudi kuogopa, wakarudi kuchukiana, mtu na mkewe, jirani na jirani yake. Akakataa kuonekana yeye ataonekana amefedheheka, kusamehe au kuachilia. Ponya woga, watu wako wakadumu kutenda mapenzi yako. Mahali anapaswa kuachilia aachilie, mahali anapaswa kusamehe asamehe, maana watendao mapenzi yako hao ndio watimiza utukufu wako maishani mwao. Wasioogopa kama Yusufu, wasioogopa kama Shadraka, Meshaki na Abednego, wasioogopa kutenda mapenzi yako kama Baba Ibrahimu. Hata baba yetu mwanzilishi hakuogopa. Watoto wakakaa mwaka mzima hawaendi shuleni, na baadaye Mungu akamjalia uwezo. Leo nyumba hiyo imejaa wenye chuo, wamevaa makofia ya graduate. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Ulituita turithi mema Baba, Ponya kila anayekujia roho ya woga ambayo shetani ameitia. Hebu ndugu mpendwa, mbona umerudi kuogopa baada ya kuanza vyema?
Beloved, why are you fearing right now? After starting very well, you saw the power of God of healing.
Ukaona uwezo wa Mungu wa uponyaji wa imani, ukaona uwezo wa Mungu wa baraka.
You saw the power of God of blessings.
Leo washiriki dhambi, umefanikiwa, unaona mke si kitu.
Today you are partaking in sin. When you prosper, you don't value your wife. Okay?
Una shilingi huku na huku, mke humuoni kitu.
You have money with you. You no longer value your wife.
Maana waona mtu kama mimi ninakaa na watu wenye fedha, sasa nionekane sina maendeleo.
Because you say, one like me, I stay with people with a lot of money. So I sound to be low.
Una mpango ya kando kwa sababu ya uoga.
You have affairs out of marriage because of fear.
Mwambie Bwana, niponye uoga, niponye uoga, uniumbie hofu ya Mungu niweze kutenda mapenzi yako.
Tell the Lord, heal me from fear. Heal fear in me and create in me the fear that I may be able to do your will.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, umeona Bwana watu wako walioanza vyema kukupendeza wewe, leo shetani ametia woga, wanashiriki maneno mengi yasiyofaa, wanashiriki maneno mengi yasiyofaa. Wakati wewe umemaliza kazi, wataka udhihirike maishani mwao, wawe na kufanikiwa na baraka. Semee watu wako Baba, umjalie kila mmoja hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ingie ndani ya kila mmoja, waponye woga. Vijana waponye woga, wasichana waponye woga, kama ulivyoponya woga Zipora. Ni asante Baba, nashukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakutukuza Mwenyezi Mungu wa mbingu. Nakushukuru Baba, ni Yesu aliye. Asante Bwana. Unaona Bwana, watu wako wanakuhuzunisha wewe, wanaogopa kuenenda kimungu, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, wana mengi machafu kwa kuogopa, wanakosa kutimiza mapenzi yako Bwana kwa kuogopa, nawe ufanyi kazi na. Tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema imekwisha, mimi nimemaliza kazi.
He says, it's done. I've finished up the work.
Na atakayeshinda ndiye atarithi, si waoga.
Whoever will overcome will inherit all this, not cowards.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sivyo tulivyoanza.
That's not how we commenced.
Shujaa ule wa kwanza ule Mungu aturegeshe.
The first tenacity, may God restore in us back.
Ndigi ile ya kwanza ile ya imani.
The first firmness of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itarudi kwa jina la Yesu.
And it will come back in the name of Jesus.
Mungu wa mwanzilishi ambaye ameturudia
God of the founder was returned unto us,
ataturudia kila mahali.
will return unto us in every area.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ishara zimeanza kuonekana.
And the signs are started now.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi, nikiamini roho ya woga imeenda kwa jina la Yesu, tena bado inaenda kwa jina.
One brother to close with a prayer.
Tufunge macho, ndugu mmoja atuombee.
Close their eyes.
Kwa sababu mnatupenda Baba, umeona Bwana tunaangamia, tunakosa mema yetu kwa sababu ya hiyo roho ya uoga. Baba, tunakushukuru kwa kumtumia mtumishi wako ili akaweze kututoa katika kisima kile cha roho ya uoga. Baba, tunakushukuru, tumeanza pamoja na wewe, hivi sasa tunaenda kufumukana. Baba, ninakuomba ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako na utukufu wako, kwa sababu haya yote hatungeyapata isipokuwa kutoka kwa nyumba ya mwanzilishi wako. Kaifinike na wema wako na baraka zako nyumba ya mtumishi wako, ukazidi Bwana kuifinika na utukufu wako na ulinzi wako, ili jina lako likatukuzwe.
Baba, tazama tunaenda kufumukana, tukafumukane mili yetu, lakini roho ziwe pamoja kuendelea kutafakari hilo neno na kuenda nalo, ili tukaweze kutoka katika hiyo roho ya uoga. Asante Bwana Yesu, tunaenda ukatulinde njiani kote, kila mmoja pale alipotoka akaweze kufika salama. Asante Baba, kutenda hata kutimiza, ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.
Amen.